Na mtazamaji, karibu. Sasa hivi tunakwenda moja kwa moja kwa wasaa tukiwa na Bi Msafwari na mwenzake Miriam wa Migomba ili tuzungumze kuhusiana na mada yetu ambayo leo hii ni ishu ya wazazi na watoto na mahitaji ambayo wazazi wanayatafuta kutoka kwa watoto ambao wanadai waliwasomesha, huku wengi wakitaka wapate wanachohitaji bila kunyimwa.
Lakini ukiangalia vizuri Rashid, katika hizi jumbe ambazo tunaziona kwa hivi sasa ni jumbe za kusikitisha. Vile ule mtazamo ulikuwa nao, sasa sina tena huo mtazamo. Maanake unapata wazazi kweli wana uchungu. Kuna mmoja hapa anasema sikujua Lulu, ningetoa hiyo mimba. Najua kutoa mimba sio mzuri, lakini ni ule uchungu uko nao. Maanake anaona kwamba huyu mtoto niko naye, namtegemea.
Kuna uchungu ambao unaweza kusababisha ukasema kwamba mtu utamkosesha kwa sababu ya ama kusema kwamba utamkosesha radhi kwa sababu hakupi pesa.
Uhai Mm-hmm.
Hakuna uchungu ambao unaweza kuchangia mzazi atoe kauli kama hiyo. Turudi hapa kwa watu walioishi kuona mengi. Miriam Migomba na Bi Msafwari kutoka Mombasa. Bi Msafwari, kuna kilio chake ameweza kuona kwamba kuna barua imeandikwa, mama akisema ako tayari kumkana mwanawe kwa sababu anampa pesa ambazo ni chache kwa mujibu wa mama. Unalichukuliaje hili swala?
Kweli. Kabisa. Mi kwa upande wangu ningependa kusema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu, na wanapokuwa baraka kutoka kwa Mungu, tunapowasomesha na wakapata kazi, wakabarikiwa na Mwenyezi Mungu wakapata kazi, hatuimaanishi kwamba wanapopata pesa ziwe sasa zile pesa zao wanafanya au unagawiwa, mzazi apelekewe mpaka hata labda yule mtoto ajinyime kupita kiasi. Ni kile tu mtoto naye afikirie pale mahali alipo, nilitoka wapi, wazazi wangu walitoka wapi. Kuna wengine wamelewa na wajane, wamefiliwa na waume zao. Hawa mama wamefanya kazi ngumu, zingine hata si za kusemwa, kwa ajili ya mtoto wa mtu asome. Anaposoma basi yule mama labda alikuwa anauza tembo la mnazi asomeshe mtoto wake, ameuza, amemsomesha, amefanikiwa, ako mahali yuko sawa kabisa pale mahali yuko kazini. Simu ni tatu anazozishikilia pale kazini, lakini yule mzazi hapelekewi chochote. Mimi sisemi kwamba niletewe, maanake mimi ni mmoja wa mzazi sasa yule ambaye naletewa. Sisemi kwamba mtoto nimlazimishe mtoto wangu aniletee. Kile mtoto atakachopanga aseme kwamba hiki nampelekea mamangu, nitasema asante. Lakini nasema hivi, kinapoletwa kidogo nitashukuru na kikubwa nitashukuru. Lakini kinapoletwa kidogo, si kwamba kinaletwa ndio pale ndio nianze kuzungumza mambo mabaya, huyu mtoto hii mimba ingetoka, we ni namlani, we ni afadhali singemzaa. Mambo tunayoyakiri na midomo yetu wazazi yanashika watoto wetu. Kwa hivyo kila wakati unapozungumza mzazi ndani ya nyumba, hata mtoto wako yuko Ulaya, mtoto wako yuko wapi, wewe uko reserve, muombee mtoto wako baraka. Kila wakati muombee baraka. Lakini usinene neno baya kuhusu mtoto wako kwamba mwanangu hanisaidii, kwa hivyo natamani hata kama ni hiyo mimba nisingeizaa. Mtoto naye pale mahali ulipo, baba na mama ni Mungu wako wa pili. Unafaa uelewe kwamba yule akilia shida inatokezea. Lakini sisemi kwamba atamke maneno mabaya na hujatenda makosa ati laana ikushike. Lakini kama unatenda matenda vibaya na Mungu anajua unafanya vibaya, itakushika laana tena vizuri sana. Lakini kama wewe hukufanya makosa, unampelekea ni shukurani tu, yule mzazi hana. Sioni kama kuna kitu utapata. Mungu atakuwa anamuelewa yule mtu kwamba anakupelekea, lakini ni yule mama. Maanake kuna wazazi ambao hatutosheki na kile ambacho tumepewa na watoto. Lakini naambia wazazi wenzangu pale mlipo, tosheka na kile mtoto anachokipatia, hata kama ni kidogo, kiombee, muombee mtoto wako, Mungu ambariki, aongezee kingine, akuletee zaidi. Lakini usimlani mtoto wako kwa kuwa kwamba hakuangalii.
Hayo ndio yangu hayo.
Asante sana Bi Msafwari. Lakini kuna Bi Msafwari amesema kwamba tutosheke, lakini kuna jumbe hapa Miriam, mama anasema hakuna haja ya kutoa laana. Mimi nina watoto waliniambia kwa macho yangu kwamba hausomeshi mtoto akusaidie, mpaka leo anasema haamini masikio yake. Na waombea tu. Miriam.
Ni kweli la Lulu anachokisema kwamba leo hii ni wajibu wa mzazi kumsomesha mtoto wake, kumtunza mtoto wake akiugua na kila kitu kumpatia mahitaji. Sio kwamba kumpeleka shule mtoto eti baadaye aje akusaidie. Hapana, unampeleka mtoto shule baadaye aje kujisaidia. Na shule sio ambayo inampa uwezo. Shule unampeleka ni maarifa ya kuweza kujua na kutambua. Kudra ya riziki anaitoa ni Mwenyezi Mungu kwa yule mtoto kupitia baraka ya mzazi. Sasa nataka kuzungumza kitu kimoja. Hii nafasi naomba niizungumze kwa upana zaidi kwa wazazi. Kuna mzazi wa kwanza anapaswa kuwa na shukurani. Nimeisoma message, nimeielewa. Binti ameolewa. Tuweke wazi. Unaweza mtoto wako akaolewa na tajiri, lakini tajiri yule kila kitu kajimilikisha mwenyewe. Gari, majumba, pesa. Mtoto wako anachokihitaji chochote analetewa, na hata kuja kukuona gari anajaziwa mafuta. Namkumbusha mzazi anayeniangalia hivi sasa, gari anajaziwa mafuta, anakwenda kumuona mzazi. Hata hiyo pesa anayokupa shilingi 20, tena ni kumpigia goti kumwombea mwanao usiku na mchana kwamba asante mwanangu. Kuna wanawake leo hii wameolewa, hawapewi hata shilingi 200, hata shilingi 300. Kama samaki yupo, kuku yupo, nyama ipo, mchele upo, ngano ipo, mafuta yapo. Akihitaji nguo, ahitaji nguo, analetewa. Hana hata shilingi 200. Inawezekana hiyo pesa aliongopa siku moja anaumwa, ama mama anaumwa, ndo akapewa, ndo akaletewa. Kwa hiyo mzazi anapaswa kuwa na shukurani na kuelewa uhalisia wa binti yake unaishije. Lakini tunarudi pia, mzazi anapaswa kuwa na shukurani kwa kuelewa kijana wake anaishi vipi, kwa sababu ametoka nyumbani, amekwenda kuanzisha maisha yake. Namzungumzia mwanaume. Mwanaume anatoa, mwanaume hapokei kama sisi wanawake. Labda niweke wazi kwa wazazi wakae wakijua. Mwanaume anayetoa, inawezekana ameoa, mke hana kazi mbaya wala kazi nzuri. Nyumba inataka kulipwa kodi, watoto wanataka kwenda shule, na baada ya hapo nyumbani panatakiwa paliwe. Na yule binti aliyeolewa hana kazi mbaya wala kazi nzuri wala biashara mbaya wala biashara nzuri. Familia yake inatakiwa iangaliwe. Na huyu huyu mwanaume ambaye anatakiwa iangalie familia. Na huko huko hiyo familia anatakiwa iangalie familia yake. Tunarejea, huyu mwanaume ana kipato cha aina gani cha kuweza kuchezesha draft pesa ikaweza kukidhi pote. Lakini kuna wazazi wanashindwa kuelewa hicho. Anamuona mtoto wake ana gari, anamuona mtoto wake ana kitambi, anamuona mtoto wake anaishi kwenye nyumba nzuri. Inawezekana hata hiyo nyumba wamekopeshwa, anakatwa kidogo kidogo, ila siwezi ama hawezi kuja kukwambia mama, ile nyumba nimekopeshwa, tumekatwa. Japo kukopa ni moja ya maendeleo. Kwa hiyo mzazi lazima ajue kwamba mkononi mtoto wake take home inakuwa ni kiasi gani. Kwa hiyo hawezi kuja kukwambia mama, kipato changu ni hiki, mama yangu ni vumilia. Lakini kwa hicho kidogo mzazi unapaswa kupokea. Lakini kuna mzazi, Lulu na Rashid, naomba nizungumze kwa kina na baadhi ya wazazi wasiojitambua. Kuna mzazi anasahau alijikwaa wapi. Leo anapita kuhangaika, alijikwaa wapi? Kuna wazazi wamewalea watoto wao, hawakuwalea kiupendo. Kuna watoto wamezaliwa 6, kuna watoto wamezaliwa 2, kuna watoto wamezaliwa 4. Mama alidiriki kutenga watoto, akapenda watoto wake watatu, mmoja akamchukia, na yule aliyemchukia aliamua kuanzisha maisha yake. Si rahisi huyu mtu nafsi yake umwambie irudi kwa mama.
Karudi kwa mama, atakachokipata atakusaidia, iwe kijana iwe binti, kwa uwezo wake na kwa utashi wake. Lakini kuna mama leo wametelekeza watoto, mtoto amelelewa na anti, mtoto amelelewa na nyanya yake, mtoto amelelewa na majirani, mtoto amelelewa na kando kando ya watu. Lakini imefika hatua mtoto amefanikiwa, mama leo ndo anasema huyu mimi ni mtoto wangu. Lazima tuangalie aina ya wazazi, uangalie ulijikwaa wapi. Kuna wazazi hawajaonyesha watoto wao upendo. Kuna wazazi leo hii kwamba alimtenga mtoto wake, hakumpa mapenzi yaliyotakikana. Mtoto leo kaamua kuanzisha maisha yake. Kwa hiyo ana uwezo wa kukusaidia na hana uwezo wa kukusaidia, na wala laana haitoweza kumpata. Kwamba leo hii mimi nimekuja kuamini mama analaumu mtoto wangu anisaidie, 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 lakini amesahau yeye mzazi ndio chanzo cha haya yote, kutengeneza upendo kwa watoto, utengeneza upendo kwa watoto wako wawili ama watoto wako watatu. Lakini pia kuna mtoto leo hii yuko tayari kukaa na mzazi wake kwa sababu mzazi wake ni mlemavu wa ngozi, mzazi wake ni mlemavu wa kiungo, mzazi wake amepungukiwa na matatizo ya afya ya akili. Sasa anaona huyu mimi sitaki niwe karibu, anaamua kumtenga. Pia kuna mtoto wa aina hii. Kwa hiyo anaona kuwa karibu na mama, anaamua kumwambia hata mke ama kumwambia mume wake, yule mimi sio mama yangu mzazi. Kwa hiyo anatengeneza ule si ukaribu. Hiki si kitu kizuri. Na ndio maana nikasema nitazungumza kwa wigo mkubwa kwamba haya yote ya message yanaletwa na baadhi ya wazazi wenyewe kuto kukaa kufikiria mtoto wake anapitia muda gani, aliishi vipi na mtoto wake, lakini na huyu mtoto pia na yeye alitengenezwa mazingira gani, ikafika hatua kwamba leo hii mzazi unapita unalalamika. Kama mzazi unapita unalalamika kwenye mitandao, hata we mwenyewe unatakiwa ujitathmini, ujitafakari kwamba niko sawa kiakili kweli? Naanza kulalamikia kwenye mitandao ya kijamii? Kwa nini nisimuite kama mimi ni mama? Kwa nini nisimuite binti yangu? Kaa chini mwanangu, ni vipi mbona unashindwa kunihudumia? Mpaka kwamba nahudumiwa na watu baki. Yule ni mtoto wako, umemweka tumboni miezi 9, useme kwamba nitamani nisimzae, lakini itasaidia nini? Mitandao ya kijamii sio hakimu na wala sio mahakama itasema itakusaidia. Zidi utaendelea kujitupia lawama, hakuna kitu kingine.
Naam, bila shaka Miriam ameweza kuyazungumza mengi tu na kuweza kuangalia sehemu tofauti tofauti. Bi Msafwari, nitakuja katika kitu ambacho Bi Msafwari ameweza, Miriam ameweza kukizungumzia kwamba kuna watu leo hii wana hela, wanatamani hawe na huyo mzazi wa kumhudumia, na kuna mtu ana kidogo lakini anatamani hata kama ni shilingi 2 agawanye na mzazi wake, lakini hayupo duniani, alifariki, alifanya. Kuna funzo gani kwa wale ambao wana wazazi lakini haijalishi kipato chako, lakini wanaona ugumu wa kuhudumia wazazi wao?
Nani Rashid, zamani zetu mimi nitasema zamani zangu mimi nilipokuwa nafanya kazi, nikisikia kwa mfano mamangu ni mgonjwa, nitakimbia haraka sana Taita kwenda kumwangalia, kumhudumia na kuhakikisha mamangu yuko sawa. Na nikisikia kama nimeshikwa na ugonjwa fulani, naanza kufikiria kwani ni wapi sijapeleka, sijamwangalia mzazi wangu. Naangalia mzazi wangu kwanza, nikijua kwamba yule mzazi wangu anaponiombea baraka kwa Mungu nazipata. Kwa hivyo nataka nikwambie, unaweza kuwa na kichache lakini ukapanga kumsaidia mzazi wako, unabarikiwa. Na hata wale wanasema ati labda wako na pesa nyingi, wazazi hawajui wanapitia vipi. Wewe unasema hujui wewe mzazi alipitia wapi akikusomesha? Mzazi alijinyima. Yaani mzazi anajinyima kwa sababu yako wewe umepata hivi leo uko na magari, hata mama akija ghafla wampigia dawa ya drum kwa sababu unajua amekuletea uchafu ndani ya nyumba yako. Nataka niwaambie wale wote ambao hawathamini wazazi katika hiyo njia, nimesema si lazima kumsaidia mzazi wako, lakini usipomsaidia kuna matokeo yake. Hata uwe na nyumba nzuri namna gani, hata uwe na nini namna gani, kuna siku tutakumbuka Bi Msafwari aliniambia baraka za Mwenyezi Mungu zinatoka kwa Mungu, nakubali, lakini kupitia kwa mzazi aliyekusomesha akakulea mama, shida chakula najinyima kwa sababu ya pesa yako ya high school. Saizi utasikia kusema nyinyi zamani hamkusoma na pesa nyingi, saizi sisi ndio tunapitia mazito, ni watoto hao.
Unapitia mazito, lakini kama 10% unapeleka church, elewa ni percentage gani utampelekea mzazi ili ubarikiwe. Weka percent ya mama, wewe ninayekutafuta baraka, Mungu akubariki. Wekea mama percentage yake as vile unavyowekea church. Toa ya church kwanza, because ya church ina kuprotect na maradhi na kila kitu. Baada ya church nenda kwa mama kwa kile kidogo ambacho wewe uko nacho. Nataka nikwambie mwanangu unayenisikiza pale mahali ulipo, kwa kidogo chako kumsaidia mzazi utabarikiwa. Kama uko na credit hapo kwako imejaa, tuma. Hata kama mimi niko hapa ni mamako, nitumanie iende kwa mamako, niseme imetoka kwa mwanangu, haki nitapata credit. Kwanza wale wanawake ambao wameolewa, tumia mother in law credit, mtumie 500, utabarikiwa. Lakini si mamake hajambo, umpigie hata huyo mama simu mpaka apigiwe na bwanako. Nataka nikwambie unakosa baraka kwa Mungu. Na tena ninawaambia baraka si kitu cha kuangalia na macho ukakiona kwa mwenzako ukafikiri ni rahisi. Si rahisi, kinatoka mbali. Na ukichimba ujue ni wapi. Ni heshima kumtii Mwenyezi Mungu na kutii wazazi wako na kutii yale ambayo unajua Mwenyezi Mungu amekukataza mabaya, usimfanyie mzazi wako wakati umebarikiwa.
Na bila shaka mada pana na nafurahi kwamba tumeweza kuelimishwa mengi tu sana, tupata muda tuweza kuiendeleza, lakini kama utakuwa unamtendea mzazi wako mazuri, hata siku Mungu akishamuondoa hapa duniani uweze kuishi na kujilaumu.
Pana.
Lakini kama utakuwa haujaishi na mzazi wako vizuri, licha kwamba sio lazima uwe hivyo, akiondoka utajutia maisha yako yote.
Naam, ni somo kubwa mtazamaji, lakini kitu ambacho nimependa Bi Msafwari pale amesema kwamba umtendee mzazi wako mema na wewe kila kitu kitakufungukia.
Kabisa. Na kama wewe unadhani kwamba mzazi hana maana, mtafute yule ambaye hana mzazi, atakuambia umuhimu wa mzazi.
Kwa heri mtazamaji.